Wageni, jamaa na marafiki walikuwa wamefika hapa asubuhi tayari kwa mazishi ya jamaa wao Stephen Njau aliyefariki juma lililopita tarehe 19 mwezi huu. Kwa mshangao hawakujua kile walichokuwa wakitarajia. Mwili wa mwenda zake ulikuwa umechukuliwa na familia nyingine na kuzikwa Alhamisi tarehe 24 mwezi huu, na hawakujua hadi jana usiku saa chache kabla ya mazishi kufanyika, pale wasimamizi wa hifadhi ya Chuo Kikuu cha Kenyatta walipowapigia simu kuwaarifu.
Wali mistaken na nambari za hao watu. Yule ambaye yuko kule ni 18477, wetu alikuwa 18577. Sasa ndio tukawauliza na iliendaje? Sasa wakatuambia ati ni hali ya binadamu, saa zingine anakosea.
Wenyeji walisalia kwenye makundi wakinong'onezana kwa sauti za chini, magari yakiegeshwa hapa, kaburi nalo likisalia bila mwili wa kuuzika, maswali yakiwa mengi kushinda majibu, mkewe akijawa na mawazo chungu nzima akishindwa kuongea nasi.
Tuko na hakika yule ambaye wamezika ni wetu. Sasa tunangojea hao ndio sasa watu wakipewa hiyo court order wafufue huyo mtu alafu wamlete huku, ndio sasa na sisi tuendelee na mazishi.
Vyakula hivi ni baadhi ya maandalizi ambayo familia yake Stephen Njau ilikuwa imeweka tayari kwa mazishi. Fauka ya yote, waliofika hapa walipata kiamsha kinywa huku chakula kikiwa tayari kwa wageni. Hifadhi ya maiti ya Chuo Kikuu cha Kenyatta hata hivyo imeandika barua hii ya kuomba msamaha kwa familia hii kwa sintomfahamu. Msamaha ambao hautoshi kulingana na familia yake Stephen, kwani sio tu pesa na muda ambao wamepoteza, bali hata mwili wa mpendwa wao ambao hawana uhakika kuwa ni ule uliozikwa eneo la Meru. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu.